Mpaka wakaja wakabariki ndoa, wai wanafika katikati hapo wanaachana.
Waachana.
Kwa maana yake kuna vitu vingi. Kuna hiyo jini mahaba. Jini mahaba nayo limekuwa ni shida sana, kwa sababu mimi ni mchungaji, na kama ni mchungaji napata kesi nyingi, na mimi ni mchungaji lakini pia nina kipindi changu kinaitwa Lishe ya Ndoa.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni mwanalishe ya ndoa na nalisha watu ili mahusiano yaendelee kudumu.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo hawa watu ambao wameishi kwa pamoja alafu ikatokea katikati, lazima kuna mdudu mtu ameingilia. Si swala la kujuana. Maanake watu waishajuana, wamekaa miaka 3 mpaka wanabariki ndoa, manake wamejuana vizuri.
Okay. Mm. Wamejuana vizuri sana.
Kwa hiyo manake hapo katikati kunawezekana kwamba kuna mdudu mtu ameingilia hapo. Ndio huku nyuma kuna pointi nimesema pia tunapoendelea kwamba ndugu na marafiki.
Mm.
Sasa ndugu anaweza kaingilia ndoa kati, na jini mahaba anaweza kaingilia ndoa kati.
Mm.
Mahusiano ya mwanaume mwanamume labda baadaye ameanza kutoka nje, yanaweza kaingilia kati.
Mm.
Lakini ninaposema kufahamiana vizuri ni wale watu ambao wameingia kwa muda mfupi. Lakini kwa watu ambao wamekaa kwenye ndoa kisha, hiyo ni issue nyingine.
Hiyo ni issue nyingine.
Sasa tunaenda kwenye kipengele kingine kwamba hawa watu wamekaa wamejuana vizuri, why na wameamua kubariki ndoa yao.
Mm.
Kuna mdudu mtu sasa yuko hapo katikati.
Okay.
Hicho ni kitu kingine tena.
Mm. Sasa na hapo hapo katika kujuana vizuri, kwa sababu ndio point yetu ya kwanza sasa.
Aha.
Mimi nina swali.
Mm.
Je, mtu nikasema nimjue kwa mwaka mmoja na nikaingia naye kwenye ndoa na makucha yale akaanza sasa kuyatoa, inakuwaje hapo?
Mm. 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 Kwanza nataka niwaambie mabinti au vijana, tunapoingia kwenye ndoa, ninatamani sana uwe unaangalia madhaifu ya yule mtu.
Mm.
Shida inayokuja, vijana wengi wanaangalia mazuri. Lazima binti au kijana wa kiume, unapomchumbia mtu, unapomchumbia binti au binti unapochumbiwa na mko katika muda wa kutazamana, angalia madhaifu ya yule mtu.
Mm.
Ninaposema unaangalia madhaifu ya yule mtu, manake mazuri yanabebeka, ni rahisi sana kubebeka, umenielewa?
Yes. Mm. Mm.
Lakini unapomwangalia yule mtu madhaifu yake, manake unajiridhisha kwamba je, haya madhaifu nitayaweza? So kuna madhaifu yanawezekanika, kuna madhaifu ambayo hayawezekaniki.
Mm.
Kwa mnapokuwa kwenye relationship, huo unaangalia sana madhaifu. Naposema madhaifu si kumkosoa, kujiridhisha kwamba haya madhaifu nitayaweza kuyabeba. Ukiona unayaweza yale madhaifu, basi umeweza,
Mm. Unamudu.
unamudu huyo mtu.
Sawa sana.
Kwa unaangalia kipu kikubwa na haya madhaifu, je, nitayaweza? Ukiona unayaweza, yanawezekanika, basi utaibeba hiyo ndoa, na unaweza ukambeba huyo mwanaume wako, na kijana anaweza kambeba huyo mke wake.
Mm.
Shida vijana wengi wanaangalia mazuri, wametoka auti, wamefanya nini, hivyo hivyo ni vitu vidogo sana.
Mazuri.
Angalia madhaifu alionayo yule mwenza wako, utayaweza kuyabeba?
Madhaifu yanayobebeka na yasiyobebeka hapo umeniacha.
Yeah.
Unakuwaje?
Au unajua kuna madhaifu ambayo tunasema hayabebeki.
Mm.
Unamwona mtu ni malaya sana,
Aliopitiliza.
ni malaya aliyepitiliza. Leo unamkuta yuko na mtu anaomba mnisamee, kesho yuko na mtu naomba unisamee, kesho yuko hivi naomba unisamee. Sasa kuna madhaifu ambayo wewe mwenyewe tu utayaona kwamba hapa kwa uwezo wangu mimi siwezi kuyabeba. Kwa sababu mimi nikisema nikuelezee kwamba dhaifu hili utalibeba, huenda wewe una uwezo nalo. Kwa hiyo it depends sana on you na mtu mwenyewe jinsi ambavyo una uvumilivu kiwango gani.
Na mtu mwenyewe vipi anapambana.
Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kama mume wake ni mzinifu tu, anazini, lakini anavumilia. Kwa hiyo inategemea na wewe sasa ambao unatakiwa kubeba yale madhaifu, kwamba una uwezo gani wa kubeba haya aliyonayo huyu mwenza wako.
Mm.
So mimi naweza nikasema hili una uwezo usibebe, lakini wewe ukawa na uwezo, kwa sababu kubeba udhaifu kunategemeana na mtu anahimili vipi, moyo mpana, uvumilivu.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo sasa siwezi kwenda specific kwamba labda hivi unaweza wewe ukawa unalibeba.
Mm.
Kwa hiyo inategemea na wewe na mzigo ule unaoweza kuubeba kwa namna gani. Vitu viko vingi sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Pointi yetu ya pili sasa, kwa nini ndoa zinavunjika hazidumu?
Yeah. Pointi yetu ya pili, kuto kuweka ukweli mezani wakati wa uchumba.
Mm, hapo
Umepaona hapo eh? Eh?
yeah.
Vijana wengi wanaingia kwenye ndoa kama vile nilivyosema hawajafahamiana. Maanake huyu mtu hujamfahamu.